Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana ndani ya Swahili Sports kuangazia kile ambacho kimeweza kujiri hii siku ya leo, lakini nikukaribishe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Basi hakikisha una subscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Wewe utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa endapo utasubscribe channel hii. Ebana, kimekuwa ni gumzo kubwa sana kuhusiana na usajili wa wananchi Yanga. Ikumbukwe mpaka dirisha dogo la usajili linafunguliwa, basi Yanga hawajatangaza mchezaji yeyete ambaye wamekwisha kumsajili mpaka hivi sasa, lakini hii siku ya leo rasmi kabisa wananchi Yanga wamepokea mchezaji mzito kwelikweli ambaye walikuwa wakimuwinda kwa muda mrefu sana, na hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone amekwisha kutua ndani ya ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kujiunga na wananchi Yanga, na tunaambiwa ya kwamba mchezaji huyo amekwisha kusaini kandarasi ya kuwatumikia wananchi miaka 3, huku mshahara wake ukiwa ni zaidi ya milioni 20 kwa mwezi, na ndicho kitu ambacho kimeweza kumvuta Luis Jose Miquissone kuondokana na klabu ya National Al Ahly na kuweza kujiunga na wananchi Yanga. Miquissone ni moja ya wachezaji ambao walikuwa wakiwindwa na wananchi kwa muda mrefu, na hivi sasa basi mchezaji huyo amekwisha kuungana na wananchi Yanga, na anasema ya kwamba anayo furaha kubwa sana kuweza kuungana na timu kubwa kwelikweli nchini Tanzania ambayo ni wananchi Yanga. Ebana, Miquissone amekwisha kusaini miaka 3 kwa ajili ya kujiunga na kuwatumikia wananchi Yanga, huku mshahara wake ukiwa ni mkubwa kwelikweli, ni zaidi ya milioni 20 atakuwa akipokea kila mwezi kwa kuweza kuwatumikia wananchi Yanga. Tunaweza tukasema ya kwamba huu ni usajili mkubwa ambao umefanyika na wananchi Yanga, lakini pia ni usajili ambao umeweza kuweka rekodi mpya kwa sababu mchezaji huyo tunaambiwa ya kwamba ametumia zaidi ya milioni 800 kuweza kumnasa na kuweza kumngoa ndani ya kikosi cha Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Hakika wananchi Yanga wamefanya jambo zito kweli kweli hii siku leo kwa kuweza kufanya usajili mkubwa wa mchezaji huyu Luis Jose Miquissone Chinga kutokea nchini Msumbiji. Ebana, nini maoni yako kutokana na usajili mkubwa ambao umekwisha kufanyika na wananchi Yanga? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi Swahili Sports kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kuwa nasi.